Hii bei kupanda ni matajiri tu waliokuja wakatuambia sisi wamekaa vikao na matajiri wenzao, wakasema kwamba saizi nyama inapanda bei, kilo inakuwa ni shilingi 8,000. Kwa hiyo sisi tukiwa kama watumishi tulikubali.
Mwitikio wa biashara ni mgumu sana, wateja wanalalamika, inafika muda mpaka watu kutoka Tabora wanashangaa kwamba huku, yani kiuhalisia, kijiografia ni mkoa wa pili kuwa na mifugo mingi, lakini ndio mkoa huo huu unaongoza kuwa na bei kubwa ya nyama. Yani kwa binafsi mimi ningeomba mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya ili angelisimamia kule kule mnadani kutoa wale madalali. Kiuhalisia nyama haiuzwi, ng'ombe haiuzwi na nanilii na wenye ng'ombe wenyewe. Yani dalali anatoa mzigo, mwenye ng'ombe anakaa pembeni.
Kwa jina naitwa Alex Kamangu, nipo mtaa wa Buzogwe hapa, ni wafanyabiashara wa maeneo haya na si ndio wadau wakubwa wa nyama, lakini miezi miwili hii imepita, tunaona nyama imepanda, ipo juu sana. Mwanzoni tulikuwa tunanunua kwa kilo moja shilingi 7,000, lakini sasa hivi imepanda mpaka shilingi 8,000. Sasa kwa sisi walaji wa kawaida wa kila siku nyama, kwa kweli inatuia vigumu. Maana yake sasa hivi hata kuku wenyewe washikiki. Kuku na yenyewe naona ipo juu. Tulikuwa tunanunua 12, sasa hivi 16 mpaka 18. Kwa hiyo tungeomba basi wadau waweze kupigania hili kwamba nyama angalau zishuke kidogo. Maana yake mimi sijaona kilichobadilika zaidi, kwamba labda kuna magari yanakuja kutoka mikoani kuja kubeba nyama, lakini hamna. Nyama zipo ni hizi hizi za tulizonazo hapa. Kwa hiyo ningeomba kidogo basi nyama ishuke na sisi tuendelee kula, kwa sababu sisi wafugaji tupo nao huku maporini. Sasa kama leo hii ipo shilingi 8,000, je, waliopo mikoani huko ambao wanasafirishiwa inakuwa ni shilingi ngapi? Kwa hiyo tungeomba serikali jitahidi kupambana na hawa wafugaji, wajaribu kushusha kidogo. Labda kama kuna kodi zimeongezeka, basi wapunguziwe kidogo tuweze kula nyama kila siku.
Niagize kamati za bei za wilaya ambazo ziko zinaongozwa na wakuu wa wilaya kuhakikisha mnaendelea kudhibiti swala la kukua kwa bei ya vyakula na bidhaa mbalimbali muhimu kwa wananchi wetu. Kuna baadhi ya bidhaa hapa Mpanda peke yake bei imeongezeka, na sababu ya kuongezeka kwa bei hiyo haipo. Kama ni swala la mafuta, kwa mwezi wa 6 mafuta yameshuka bei. Unakuta kwamba kilo ya nyama inauzwa shilingi 9,000 sawa sawa na bei inayouzwa Dar es Salaam. Sisi Mpanda hapa tuna haja gani ya kuuziwa nyama shilingi 9,000 kwa kilo sawa sawa na Dar es Salaam, wakati kama ni ng'ombe wanapatikana huku, kama ni mabucha yako huku, kama ni wafanyabiashara wako huku, kama ni uchinjaji unafanyika huku? Kwa nini tulingane na Dar es Salaam? Na bei hiyo imepanda kwa haraka sana kutoka shilingi 6,000 ikaenda 7,000 na sasa iko kwenye 9,000 kilo moja ya nyama ya kawaida. Hiyo sio sawa. Ni watake wakuu wa wilaya kupitia kamati za bei mkafanye uhakiki kwenye maeneo yenu kuhakikisha kwamba bei wanazouziwa wananchi wetu ni zile bei ambazo sio bei zilizopandishwa kiholela. Kwa sasa hakuna sababu yoyote ya bei kupanda, kwa sababu swala la mafuta, Mheshimiwa Rais alitoa ruzuku na ruzuku ile imesaidia mafuta kuweza kupungua bei. Kwa hiyo haipo sababu yoyote ya vyakula na bidhaa nyingine muhimu kupandishwa bei. Hilo mkalisimamie kikamilifu ili kuondoa mzigo mkubwa kwa walaji au kwa wananchi wetu ambao wananunua vyakula na bidhaa hizo muhimu.